Tuko Makumbusho kwa ajili ya shughuli nzima ya Viva Charity 2024 ambapo wao wanakuambia twende pamoja. It means tuungane, tushikane mikono, na zoezi lililopo hapa ni kuchangia damu, na niko na CEO, Madam CEO wa Viva Supermarket. Hello madam, unaendeleaje?
Habari. Salama.
Uko sawa? You look fine kama hujakimbia vile.
Salama. Thank you.
You look fine bana.
Thank you.
Hongera sana kwa charity ambayo mnaendesha hapa.
Asante, asante sana, asante.
Wanakutambua kwa majina gani?
Naitwa Veronica. In such lililotokea kama Viva likatugusa sisi personal, lakini mimi na timu yangu tunathamini jamii inayotuzunguka. Tunajua wapo wanaohitaji damu, wapo ambao wanapoteza maisha kwa kukosa damu, ndugu zetu, rafiki zetu, hata kama sio mfanyakazi wa Viva, lakini anaweza akawa ni ndugu wa pati ya Viva, anaweza akawa ni mteja, anaweza akawa ni mtu labda ambaye anahusika kwa namna moja au nyingine na Viva. Tukaona katika kurudisha shukurani kwa jamii, tuanze na uchangiaji wa damu kwa sababu tunaamini damu ni uhai.
Okay.
Yeah.
Na niambie, hapa tunatarajia kupata watu kama wangapi hivi?
So far tuna watu kama zaidi ya 20 30 ambao wamejiandikisha, lakini pia kwa sababu tuko hapa center tunatarajia hata jamii iliyoko hapa itatunga mkono pia.
Changamoto kubwa ni ipi kwenye kuchangisha damu?
Changamoto ni uelewa. Bado watu ni waoga. Bado watu ni waoga wa uchangiaji wa damu.
Okay.
Bado watu hawaamini afya zao. Wengi wanaamini kama wakienda kuchangia damu labda watakutwa na magonjwa ambayo labda ni makubwa yatawashtua na nini. Kwa mtu unakuta unampa elimu, ukimpa elimu anakubali.
Okay.
Yaani kikubwa ni uoga. Bado jamii haijawa na ile yani perception au nini perceiving nzuri ya kuchangia damu, kwamba kuchangia damu ni kuokoa maisha au damu haiuzwi. Mwingine yani anaona kama vile labda damu inapatikana tu hospitalini, kuna kiwanda inatengeneza. Ehe, yes.
Nakuelewa.
Lakini damu haiuzwi, damu tunapeana sisi kwa sisi. Ndio maana hata Viva tumeamua leo kuja na hiyo program.
Okay, madam, na uelewa unasema umekuwa hafifu kwa watu. Hapa waliotokea wengi sana kuchangia damu ni wanaume au wanawake?
Kwa sababu bado ndo tunaanza, nadhani hizi takwimu zitatupa vizuri mwishoni tujue.
Okay.
Yes, ni zoezi ndo limeanza. Kwa hiyo nadhani mpaka mwisho tutajua takwimu inasemaje.
Na hii ni zoezi la muda gani?
Kwa kweli tunatarajia kwenda hata masaa mawili matatu. Yes, kama tutapata watu zaidi.
Na okay. Kwa mwaka mzima ni leo tu inafanyika hii?
Litakuwa endelevu. Litakuwa endelevu.
Okay.
Yes, tutakuwa tunafanya hii program mara kwa mara.
Kwa mwezi labda?
Tutakapopata mwitikio hapa tutajua tunaipangaje, kwa sababu na watu ambao tunaoshirikiana nao tutazidi kuorganize, tujue tulifanye kila baada ya muda gani ili tuweze kupata uchangiaji wa damu mwingi zaidi katika jamii.
Naona hapa ni supermarket pale huduma zinaendelea, lakini hapa watu wanatoa damu. Pengine ijayo hiyo tukipata mwitikio mkubwa tutatoa eneo hili la stendi Makumbusho tukapeleka labda viwanja labda vya Kinondoni kule au sehemu yoyote, au tunakaa sehemu ya duka letu tu, supermarket yetu.
Hapana, tunatamani kutanua wigo zaidi. Tunatamani kutanua wigo zaidi, lakini pia tunatamani pia kutangaza biashara yetu, unanielewa? Mtu anapokuja kushop hapa ajue kwamba sio tu kushop, pia na jamii tunatakiwa kuigusa. Kwa mfano, kuna mwingine anaweza akaja mteja hakujua kama leo tunachangia damu. Atakapoingia atashop akaona anachangia damu, anaweza akaacha kwanza akaja akatuchangia damu afu akatuungisha pia.
That's nice idea. Nimependa sana ushirikiano wa jeshi la polisi kwa upande wa traffic. Barabarani hatujasumbuliwa kabisa, yaani tumekuja moja kwa moja bila kutukanana na watu wa magari wala pikipiki wala bajaji. Naomba nikupe nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wamekusaidia kufanikisha hili.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa kutupa neema ya kuweza kufika na kufanikisha hili jambo.
Amen, amen.
Pili, naomba niwashukuru uongozi mzima wa Viva Supermarket. Nashukuru serikali yangu, hasa uongozi mzima wa usalama barabarani, halmashauri inayotuzunguka hapa, wamekuwa na mchango mkubwa sana, wametusaidia, wametushika mkono, wametupa ushirikiano ambao ni very positive. Kwa kweli ninawashukuru sana. Na pia nawashukuru wadau wote wa Viva Supermarket, wateja, wafanyakazi, kila mtu anayehusika kwa Viva Supermarket kwa namna moja au nyingine, vyombo vya habari. Yaani kwa kweli nawashukuru sana sana marafiki zetu, kina Team Crown, kina Yani ni wengi kwa kweli, siwezi nika mention wote, lakini kila mmoja aliyegusa Viva Supermarket siku ya leo, siku zote, tunapenda kumpa shukrani zetu za dhati sana.
Na hospitali gani ambayo imehusika kwenye kutoa damu hapo?
Halmashauri, yes.
Halmashauri. That's why uliwashukuru mwanzo.
Yes, halmashauri.
Basi mimi nikuache madam ukachangie damu pale.
Asante, karibu uchangie damu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana, asante.
Niko hapa Viva Supermarket nje ambapo zoezi la uchangiaji damu linaendelea, na kama unavyomwona madamu wangu hapa kwa upendo kabisa anachangia damu na daktari yuko hapa na hakikisha kwamba damu inachukuliwa vizuri kabisa. Dokta, pole na kazi.
Asante Saida, asante.
Hongera kwa kazi. Imekuwa changamoto kubwa sana watu kuchangia damu.
Hapana, sema tu kwamba kwa miaka ya hivi karibuni watu kujitolea damu kidogo wanakuwa na shida shida, lakini wanaelewa umuhimu wa kuchangia damu ili kuwasaidia wamama na wenye uhitaji pia wa damu mahospitalini.
Okay. Mpaka muda huu tunavyozungumza, daktari, ni watu wangapi wametoa damu?
Mpaka muda huu saizi tumeshatoa watu wawili, lakini bado watu wanaendelea kuja, wanaendelea, ni mapema sana na ndio tumeanza sio muda mrefu.
Ni mapema sana.
Kwa hiyo tumetoa watu wawili, lakini watu bado wanaendelea kuja. Wapo wanajitokeza watu wengi kama mnavyowaona wamekaa kwenye viti wanasubiri kuendelea kutoa damu.
Wasiwasi wao mkubwa ni nini?
Wasiwasi yao wao sana sana labda ni kuhusu habari za kupima, labda wanafikiri labda tunapima maambukizi au vipimo vingine, lakini hapana, ila tunajaribu kuwaelimisha, wanaelewa, wanajitolea damu vizuri.
Nikumbushe, wanakutambua kama daktari nani kutoka hospitali gani?
Mimi kwa jina naitwa Dr. Patrick Atanas Mtweve, natokea hospitali ya wilaya Mabwepande.
Mabwepande.
Ndio.
Mtu wa Iringa wewe?
Mtu wa Iringa nyumbani.
Mnasemaje? Mnasemaje? Unaogage?
Unoge hela.
Hongera kwa kazi daktari.
Asante, asante.
Madam, pole lakini pia hongera.
Asante.
Wanakutambua kama nani?
Naitwa Pili Rashid Omari, katibu wa vijana tawi la Ukwamani.
Pili. Ulikuwa unatamani kuchangia damu hivi au umekutana tu na zoezi hapo ukasema acha na mimi nichangie?
Ya, nimekutana tu na zoezi, japokuwa nilikuwa nachangia Muhimbili. Kwa nachangia changiaga.
Na okay. Na wewe hapo mpaka sasa hivi ulichokuwa unakiogopa ni nini kwenye kuchangia damu?
Kwangu mimi hamna ninachokiogopaga kwa sababu kama maradhi yapo tu. Yaani kama umeambiwa kufa utakufa tu. Kwa hiyo mimi nilikuta swala kama hili alafu nachangia kwa watu ambao wanahitaji vitu. Kwa hiyo mimi nilichangia tu kutoka moyoni.
Pili, umeniambia vizuri sana kwamba mara ya kwanza ulikuwa unachangia Muhimbili, si ndio? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakugusa hasa ukasema no, watu wanahitaji damu bana, mimi ngoja nichangie?
Nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu watu wengi sana wanaumwa, watu wengi wanapata ajali, alafu hamna mtu wa kutuchangia kama sisi vijana tukijitolea bila kuwasaidia wao, haitowezekana. Kwa hiyo inabidi sisi vijana tu tunafanya kazi ya kuwasaidia watu wagonjwa na wasiojiweza.
Okay. Asante sana Pili na hongera sana sana sana.
Asante sana.
Tuko Makumbusho na hapa tulipo tumekuja kuchangia damu kwa ajili ya watu wenye uhitaji wa damu, na Team Crown bana, Team Crown TZ wako hapa pia wameshiriki kwenye Viva Charity 2024. Na Viva bana, Viva ni supermarket ambayo kwa upendo mkubwa sana imeamua kuchangisha damu kwa ajili ya watu wenye uhitaji. So niko na founder wa Team Crown, lakini mbona nakimbia ndugu yangu? Niko na founder hapa, nataka tupige nao story na ndugu yangu pale kwamba nimeona ushiriki wao kwenye hili. Nini kimewavutia zaidi mpaka wameamua kujiunga, na nimeona Crown ni nyingi hapa ambazo zimekuja hapa kwa ajili ya kusupport movement. Ndugu yangu kwema, wanakutambua kama nani?
Kwema kabisa. Au unanitambua kama Daddy Joma Joram Christopher Sembatwa. Ndio.
Wewe ndo founder wa Team Crown.
Yes, founder and CEO wa Team Crown Tanzania.
Na madam hapa?
Kwa majina naitwa Winnie Gadward. Wananifahamu kwa jina la Auntie Bree.
Na wewe kwenye Team Crown ni nani?
Ni chair ready wa Team Crown Tanzania.
That's great. Niambieni ushiriki wenu kwenye charity ya Viva ya kuchangia damu. Nimeona tumeanza msafara kutoka Mbezi mpaka hapa.
Kwanza kabisa watu watambue kwamba Team Crown Tanzania tupo kwa ajili ya jamii. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema upendo kwetu ndio furaha yetu. Kwanza wakati wametutafuta Viva Charity walituambia walitamani sana kuona ushiriki wetu kwa sababu wanaona nini tunafanya katika jamii. Basi tukasema sisi ni nani tukatae, kwa sababu kauli mbiu yetu tunasema upendo kwetu ndio furaha yetu. Tukamwambia sawa. Kwa hiyo walipotutafuta tukamwambia tuko tayari, ingawa ratiba zetu ni ngumu sana. Unajua kuweza kuamka asubuhi saa 11 kuweza kujiandaa kwa ajili MSAFARA ya charity, yes.
Charity kama hii
Kwa hiyo tukaambia haina shida, sisi wajukuu wa mama bwana, wajukuu wa mama anytime kutupigia simu kama kuna jambo la jamii, basi tutakuunga mkono, tutakuwa pamoja.
tunaitika.
Ndio maana mpaka leo hii umeweza kuona convoy hii, kwa sababu ziko gari zaidi ya hizi kutokana na usalama pia wa barabara, kuto kuweka mafoleni.
Lakini pia eneo pia.
Yes, kwa sababu ya eneo basi tumeweza kutoa hizi gari chache ziko kama 15 hapa. Kwa tukasema yes, tunaweza tukajoin na pia tutaweza kushiriki zoezi hili la kuchangia damu kama Team Crown Tanzania.
Yeah. Okay. Okay. Madam, kwa upande wako wewe ni mtoto wa kike hapa nakuona peke yako ya? Ushiriki wako anti kwenye hili, kwanza umeshawishiwa, lakini pia anti kama anti kuwa kwenye Crown, timu ya Crown, mwanamke ndo uko pale kama kiongozi, hiyo inakupa ugumu kiasi gani?
Binafsi hainipi ugumu kwa sababu ninafanya kitu ambacho nakipenda na ninafurahia nacho. Unajua Team Crown Tanzania sisi tuko kwa ajili ya jamii kama alivyosema founder, sisi tunajitoa kwa jamii na usemi wetu unasema kwamba upendo kwetu ndio furaha yetu. Kwa hiyo tukaona tuungane na Vivo Charity, tuungane nao pamoja kwa ajili ya hili zoezi la uchangiaji damu. Unajua swala la kuchangia damu ni moja ya kitu cha kujitoa ambacho hata sisi pia ni moja ya vitu ambavyo tunavifanya katika crew yetu ya Team Crown Tanzania.
Naona mnatembelea vituo vya watoto yatima.
Yes, tunatembelea vituo vya watoto yatima, watu wenye uhitaji, mahospitalini, majumbani. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya na sisi tuko kwa ajili ya jamii, jamii yote kwa ujumla.
Okay.
Yes.
Anti, nimekusikia hapo unamwambia founder hapa kwamba si umeniona mimi nataka kutoa damu kule, mbona hatufanye interview? Niambie nini ambacho kinakuvuta zaidi mpaka unasema na mimi nataka nichangie damu yangu hapa?
Nataka kutoa damu kwa sababu ninaamini kwamba itakuwa ni moja ya kujitoa kwamba nimesaidia kwa wale ambao wanakuwa wana uhitaji wa hicho kitu. Yes.
Haya, niambie kwa haraka haraka tu, kuwa mwanamke ambaye uko na Team Crown kama hivi, kuna race unaenda, kuna nini unaenda, inakupa ugumu gani wewe kama mwanamke?
Kuna time inakuwa na ugumu, unakuta kuna, unajua ukiwa kiongozi unaongoza kila jamii ya watu, na watu kama unavyojua tuko tofauti tofauti na uelewa tofauti tofauti. Ni hivyo tunapambana. Yeah, tunapambana. Changamoto zipo, ugumu upo, lakini tunasimama na kusimama imara kuendelea kupambana ili tuweze kwenda mbele.
Unapambana. Unajua nimekujua leo lakini I'm proud to say that I'm proud of you.
Asante sana.
Kwako founder, niambie, kuna kitu cha mwisho ambacho natamani ushare na jamii. Watu wanaamini kwamba Team Crown ni mambo ya bata na nini. Chochote ambacho unataka kushare na jamii sasa hivi?
Niwafahamishe tu kwamba Team Crown tupo kwa ajili ya jamii, hatupo kwa ajili ya bata. Pale inapobidi kuwa bata, basi tutajipongeza kwa jinsi gani ambao tunaichangia jamii na jinsi gani tunaigusa jamii. Ndio maana sasa hivi ukimkuta kijana yeyote anamiliki Crown anatamani kujiunga Team Crown Tanzania. Na tunaposema kwamba upendo kwetu ndio furaha yetu. Kwa hiyo upendo huu ambao tunausambaza, tunatamani tusambaze zaidi na zaidi kumuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kwa hiyo tunaweza kujitolea kwa lolote ambalo tunataka sisi tufanye, basi tunaweza kufanya. Ndio maana tunasema kwamba sisi ni wajukuu wa mama. Kwa hiyo ukiona Crown yoyote, Team Crown TZ, basi ujue ni mjukuu wa mama.
Okay. Hivi zote zina kastika kale ka Team Crown.
Yes, stika, mstika alafu kuna kimjusi tu.
Oh, kumbe kuna kimjusi pia.
Yes. Yes, kama umeona gari zote hapa zina mjusi. Kwa hiyo sasa almost hivi tuko karibia 60 na yes, na gari ziko 60.
Mko wangapi kwani? 60. Na nje ya Tanzania, nje ya Dar es Salaam, sorry.
Yes, tuko Dodoma, tuko Mwanza, tuko Kahama.
Ukijumlisha kote huko ndo mnakuwa 60.
Hapana, gari ambazo ziko mkoani tu ziko 30.
Wow.
Kwa hiyo na hao tumeweka separate above ya hawa 60 ambao tuko huko. Sasa hivi tuko tunajiandaa kuelekea Moshi. Kwa wakazi wa Moshi wajiandae, Team Crown tutaingia pale tarehe 7 mpaka tarehe 9. Tutakuwa ndani ya Moshi. Tunaenda kufanya nini? Basi wakae karibu na peji yetu, kwa sababu sisi popote tunapotua lazima tuiguse jamii. Wajukuu wa mama tumeamua.
Aya, nigusie watu waje kuchangia damu hapa Viva.
Yeah, kwa kweli watu mnakaribishwa kuweza kuchangia damu kwa sababu hizi ndo hizi ya damu ambayo tunachangia ndo inaweza kuwagusa jamii ambayo sasa hivi inatuzunguka, na kumekuwa na changamoto kubwa sana ya damu. Kwa hiyo tuungane pamoja na Viva Charity, tuende nao pamoja, tuungane nao pamoja. Jamii bado inatuhitaji na bado inahitaji msaada mkubwa sana. Damu ni kitu muhimu sana, na nimeshuhudia watu wengi Sana wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Kwa hiyo tuungane na Viva siku hii ya leo, utakuta Crown zimepaki hapa. Basi kama utatamani kuongea na founder, karibu. Unatamani kujiunga na Team Crown hauna Crown, karibu, tunakukaribisha. Ukimuona madam hapa, kama madam sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya kwenda kutoa damu. Kwa hiyo karibu.
Hivi na wewe nakuona pale?
Yeah, mimi lazima. Yeah, unawezaje kuwa founder alafu huwezi kuunga jamii?
Mashallah, mashallah.
Kwa lazima tuwe pamoja, tuiunge jamii yetu kwa upendo zaidi.
Oh, yeah.
Yes.
Asanteni sana jamani.
Haya, asante pia.